Ikiwa leo ni mwanzo wa weekend, siku ya Ijumaa, bahati nzuri kabisa wasanii wetu ambao tunawafuatilia sana na kusapoti kazi zao siku ya leo wametoa kazi zao na wenyewe. Leo hii Diamond Platnumz ametoa wimbo unaoenda kwa jina la Kamata, lakini pia Harmonize ametoa wimbo unaoitwa Sanda Kalawe, na msanii Ali Kiba alitoa siku ya jana wimbo ambao unaitwa Salute, akimshirikisha msanii kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Rude Boy, ambaye kipindi cha nyuma alikuwepo kwenye kundi la P Square, alikuwepo yeye pamoja na Mr. P. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo bado vinazidi kuongelewa kupitia Instagram, na Diamond Platnumz ameona isiwe kesi, ameamua kutujibu na kujibu watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimchokoza kwa maneno, lakini pia kuongea vitu ambavyo vinashusha thamani ya muziki wa Tanzania. Leo hii kupitia Instagram kuna maneno mbalimbali ambayo yamekuwa yakiongelewa sana kupitia Instagram. Mara ya kwanza kabisa baada ya Ali Kiba kutoa nyimbo akafuatia Diamond Platnumz, watu wakaanza kuongea kwamba Diamond Platnumz ametoa wimbo kwa ajili ya kuzimisha wimbo wa Ali Kiba usiweze kusikilizwa, kwa sababu Ali Kiba alitoa jana na baada ya masaa machache tu Diamond Platnumz akafuatia akatoa wimbo wake unaofahamika kwa jina la Kamata. Watu wanasema kwa nguvu ya Diamond Platnumz ilivyo kubwa katika muziki wa Tanzania pamoja na Afrika kiujumla, wanasema hii ni njia ya Diamond Platnumz kumzima Ali Kiba asiweze kusikika. Hayo ndio maneno ambayo watu wanahisi kwamba Diamond Platnumz alisubiria hadi Ali Kiba aweze kutoa wimbo na yeye aweze kutoa wimbo wake ili wimbo wa Ali Kiba usiweze kusikika. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz. Lakini kupitia wapambe wa muziki wa Diamond Platnumz kuna Diva the Boss, lakini pia kuna Juma Lokole. Wanasema kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mpango wa kutoa wimbo wake siku ya leo. Alikuwa na mpango huo toka siku za nyuma kwamba atatoa nyimbo yake siku ya Ijumaa, lakini Ali Kiba alivyosikia hivyo, ikasemekana Ali Kiba akaamua kumtime Diamond Platnumz, yani kutoa wimbo kabla ya Diamond Platnumz. Hizo ndizo story ambazo zinaongelewa sana siku ya leo. Lakini hii issue Diamond Platnumz hajaichukulia vizuri kusema kwamba anatoa nyimbo ili kumzimisha Ali Kiba. Amechukulia kama tunaushusha thamani muziki wa Tanzania, lakini pia tunazidisha ugomvi pamoja na chuki kati ya wasanii wa hapa nchini Tanzania. Kupitia Instagram ya msanii Diamond Platnumz amepata kuandika maneno ambayo kiukweli kabisa ni maneno ambayo naona Diamond Platnumz ameandika haya kutoka rohoni, lakini pia ni maneno ambayo inaonekana amejifikiria na ni vitu ambavyo vinamuumiza sana. Leo Diamond Platnumz ameandika maneno yafuatayo. Amesema, mnapoteza muda mwingi sana kwenye kuchonganisha wasanii wenu wa Tanzania ili wagombane, badala ya kutumia muda huo kuwa promote ili tukashindane na wenzetu wa mataifa mengine kabisa na kuleta heshima katika taifa letu la Tanzania. Aibu kubwa. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz. Na of course baada ya posti ya Diamond Platnumz kuna posti za kina Diva, za kina Juma Lokole wakielezea kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mpango huo kuachia ngoma yake siku ya leo toka muda mrefu, hata kabla hajajua kama Ali Kiba angeweza kutoa nyimbo, angeweza kutoa ngoma siku ya jana. Hizo ni story kubwa kabisa ambazo zinaongelewa siku ya leo. Watu wanahisi kwamba Diamond Platnumz nia yake yote ni kuzima mziki wa Ali Kiba, lakini kupitia Instagram Diamond Platnumz amethibitisha kwamba anahitaji kuona kwamba wasanii wanaungana, lakini pia wasanii wanashirikiana kusaidiana kimawazo na ili waweze kufika kimataifa zaidi, kwa sababu lengo la wasanii wa Tanzania, lakini pia kila msanii lengo lake kubwa ni mziki wake kufika kimataifa zaidi. Hayo ni maneno ambayo Diamond Platnumz amepata kuandika siku ya leo kupitia akaunti yake ya Instagram, huku akiendelea kupromote wimbo wake wa Kamata kwa kuposti video pamoja na clip mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti siku ya leo kupitia mtandao wa Instagram. Una mawazo gani kuhusiana na hizi ngoma ambazo zimetolewa wakati mmoja siku ya leo na siku ya jana? Ali Kiba alianza, Akafuata Diamond Platnumz na amemalizia Harmonize. Kupitia YouTube wimbo wa Ali Kiba wa Salute una views zaidi ya 600,000, lakini pia wimbo wa Diamond Platnumz wa Kamata una views zaidi ya 300,000, lakini pia wimbo wa Harmonize umetoka mida ya mchana hivi jioni na umefanikiwa kufikisha views 100,000 ndani ya lisaa limoja. Hayo ndio maneno makubwa kabisa ambayo yameongelewa siku ya leo kupitia akaunti ya Instagram ya msanii Diamond Platnumz. Lakini pia Instagram bado wanazidi kusema kwamba Diamond Platnumz anafanya vitu vingi sana ili kukomoa wasanii wenzake, lakini Diamond Platnumz amekanusha hilo. Asante sana, hapo chini utachia komenti yako bila kusahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD.